It's my humble pleasure. This is the final program. We are going to receive the vote of thanks from Madam Regina Melissa. Alafu tutamrudisha Reverend. Reverend atakuja hapa so that he can pray. Our Reverend, our wonderful Reverend, I've just loved you so much, Gabriel Koech. After Madam Melissa amepeana vote of thanks, please kindly, I want you to listen to this. Tutamrudisha Reverend ili aombee watoto wetu wakirudi shule, sio itakuwa sawa? Aombee journey masses, aombee that provisions ipatikane, that when it is officially open for the schools tukue tumeenda. So our Reverend will pray for the schools candidates, our mheshimiwa, and for the journey as we close. Alafu after maombi, our honorable MP na mgeni wake watatoka hapa. We'll have three photos, three official photos. First photo itakuwa with all students. Photo number one itakuwa with all students. Kindly, wakati mheshimiwa na mgeni wake watakuwa hapo, tutakuwa na photo ya the students na honorable wetu Chebor. Second itakuwa the CDF officers na pamoja na the students na pamoja na mheshimiwa. And the final photo itakuwa all parents together with the students and the staff of mheshimiwa. So tutakuwa na three official photos. So Madam Melissa, welcome. Let us have the vote of thanks and then we'll be ushering in the man of God to pray for us and conclude the meeting in Jesus' name. Kwa wale wanijui, mimi ni MC wa mheshimiwa. Thank you for this honor. Mimi naitwa MC Justo. God bless you for coming to Mema Secondary.
God is good all the time. Mheshimiwa mbunge wetu pamoja na viongozi wengine wote na ofisi nzima ya CDF, wanafunzi, wazazi wote, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na furaha. Happy New Year. Ni mwaka mzima sasa, wakati ule tulikuwa kule kambi ya moto, na leo tumekuja hapa kuja kushukuru Mungu kwa sababu ya yale ambayo Mungu ametenda. Tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya upendo wake, ametulinda, ametuongoza hadi tukaweza kuona siku ya leo. Asante kwa Mungu kwa kuwa amewapata kuwaongoza watoto wetu walipoenda shuleni, wameweza kwenda salama na wakarudi salama. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine pia kabisa ambayo nataka tu nianzishe ni kwamba asante sana mheshimiwa, asante sana. Mungu akubariki kwa huo moyo ambao uko nayo. Asante kwa sababu ya upendo ambao uko nayo kwa kwetu sisi. Mimi nikiwa mmoja wa wazazi ya watoto ambaye baba yao aliaga akiwa na mwaka mmoja, na alipoaga akaniacha na watoto watatu, na huyu ndiye mdogo. Na wakati alipopita sikuwa na namna, na Mungu aliweza kukuguza. Asante sana mheshimiwa. Na najua kwamba si mimi peke yangu, najua kwamba kuna wengi sana watoto wengi, wengi wa watoto hawa, wengi wao ni watoto mayatima. Na asante sana mheshimiwa kwa sababu umesimama kwenye pengo. Mungu azidi kukubariki, azidi na hata kutendea mema. Biblia inasema ya kwamba dini iliyo safi isiyo na taka ni kuwatembelea wajane na pia kuwaona na mayatima. Kwa hivyo mheshimiwa amefanya jambo kubwa sana ambayo imeandikwa katika Biblia, na Mungu aweze kukutendea mema pamoja na ofisi nzima, ofisi ya CDF na wasalute. Asanteni sana kwa sababu mnafanya kazi nzuri. Mungu apate kuwaonekania na kuwatendea mema. Hakuna siku ambayo unaingia kule ofisini na upate ya kwamba unafukuzwa nje. Badala yake unapokelewa na unahisi ya kwamba umesikia vizuri. Mungu apate kuwabariki sana. Asante pia kwa sababu ya asante ni mingi sana. Tukisema asante haina formula, ni refu, ni refu, ni refu sana. Mungu apate kuwabariki sana. Wazazi tuendelee na kuwaombea. Tumefunzwa zile pia leo kwa mchungaji. Asante sana mchungaji, asante. Nimekuwa nikifuatilia Gabriel Koech sana sana sana, na nimeona wewe ni ndugu yake ama wewe ni twin brother wake. Asante sana kwa sababu yale ambayo umekuwa ukisema, yale ambayo nimekuwa nikifuatilia, nimekuwa nikisikiza na imekuwa ikinijenga. Mungu akubariki sana.
Msalimie Gabriel, simjui, but nimekuwa nikifuatilia. Mungu abariki sana mtumishi. Amepata kutuelekeza tuweze kuelewa juu watoto wetu. Tumepata kujua kwamba kuna watoto wetu ni aina nne. Na kweli mnapata kwamba wazazi wengi tunawacha watoto wetu waangamie. Unakuta mzazi anafukuza mtoto wake. Kuna hata mzazi mmoja ambaye alimfukuza msichana wake wa kidato cha nne, vile tu ameingia form 4. Kuna tu ile tu misbehavior ya mtoto. Mzazi alimfukuza mtoto usiku wa manane, saa 3 ya usiku. Alikuja kwangu saa 3 ya usiku kubisha. Kumuuliza na niambia kwamba mama amemfukuza. For sure nilienda kuongea na huyu mzazi na nikamwambia hapana, hiyo si haifanyi hivyo. So hivyo ndio inakuwa. Kwa hivyo nataka tu kusema asante sana mtumishi kwa sababu tumepata kuelewa. Asanteni sana kwa kila mmoja, asante kwa wale ambao mmeandaa kazi hii mkapanga, na ikiendelea ikuwe kila mwaka hivi, Mungu ataweza kuwasaidia, atatusaidia sana. Najua kwamba watoto hawa wana vipawa tofauti tofauti, tuendelee. Nataka tunatie moyo wanafunzi, muendelee kuomba, na mkienda shule some kwa bidii. Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema. Mungu awabariki mbunge wetu na ibariki Rongai mzima. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Sasa kwa heshima tuweze kusimama juu, tuweze kusimama juu, tuweze kupata maombi ya mwisho.